Mwalimu, kila siku utanipiga, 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 na tukitaka pigana unakimbilia kwenye fimbo. Leo nakuomba chukua bakora yako, tia chini, tuoneshane wanaume.
Unaniambia eti mimi nitie bakora yangu chini tupigane? Paka mdogo kama wewe, pusi, kenge, inzi, hakuna shida. Tuone sasa kabisa nitakavyoweza kukufinyanga. Natia chini. Kuja. Kuja. Wewe unajiaminia? Kuja. Njoo. Masud. Nilitaka nikuonyesha kwamba watoto kama nyinyi, mimi Mwalimu John kwa ananitisha. Hapa nimekufunza tu kidogo adabu tu. Tambua kwamba mimi licha mimi kuwa mwalimu pale shuleni, nilisomeaga UJKT. Kwa hiyo mimi ni soda. Yaani ukimwona Mwalimu John ndio maana napewa hicho cheo. Sio kivyo hivyo. Tambua ya kwamba na kuanzia muda huu na kuendelea na kupatia miezi 2 usikanyage hata kwenye uwanja wa shule na uende nyumbani kwenu mbio. Pita kule. Wewe na usifiki darasani na nisikuoni miezi 2 nyumbani kwenu kule. Mtoto anitafutia mimi nini? Lakini ni afadhali gisi nilivyomuonesha adabu. Tambua kwamba mimi ndo Mwalimu John, mimi ndo mwalimu wa nidhamu. Basi nichezee. Sichezagi na watoto.
Niftina, niftina tu, niftina, niftina tu, niftina.
Yaani Mama Sudi hapa huwezi ukaenda sehemu.
Niache,
Wapi unaenda? Yaani nataka uniambie.
Ewa niache.
Sikiza nikwambia hapa uende sehemu. Mama Sudi nataka uniambie. Hela yangu umeweka wapi? Mama Sudi, hakutokuwa na amani humu ndani mpaka uniambie hela umeweka wapi. Maana haiwezekani hela ambayo nimeweka pale wewe mwenyewe unaiona kabisa. Leo nakuja kuangalia hela hamna. Wewe mwanamke ni nini unanitakia wewe? Hebu niambie hela umeweka wapi?
Acha kujizima data wewe mwanaume. Uliacha mabinti ukaja kwangu mimi ukanipenda. Kwa hiyo hapo ni jukumu lako wewe kunihudumia. Pesa nimechukua kwa matumizi yangu.
Wewe mwanamke unasemaje?
Kipi usipokifahamu na kia hujaelewa hapo? Pesa nimempelekea mama yangu. Ndio nimempelekea atumie pesa, nimemtumia mama yangu.
Hey. Yaani hela yangu mimi unampelekea mama yako. Mama Sudi. Mama Sudi, tengua kauli yako. Nataka hela yangu mimi. Sitaki masuala ya mako. Yaani mimi nifanye kazi nisumbuke. Yaani ni kama vile naifanyia familia yako kasi ndio? Mimi natafuta hela kwa sababu ya familia yangu, sio kwa sababu ya mama yako wewe. Sawa? Yaani kama mama yako ni maskini mtafutie hela wewe, sio mimi. Sasa nikwambie, nataka amani ambayo itapatikana hapa ni wewe kuniletea hela yangu basi.
Kwanza tu hapa naona nipotezea muda. Kwa mimi kwenda kijiweni kupiga story na marafiki zangu. Usipotezee muda hapa. Sha.
Yaani mimi naongea wewe unaondoka, si ndio? Ndio dharau ambayo ulifundishwa na mama yako hiyo. Yaani sikizani kwa mwanamke. Yaani kama unajua ya mbele, mimi najua ya nyuma. Makaa gari ya paka wewe.
Wajani wewe! Hebu toka nje malaya mkubwa wewe. Toka nje. Malaya mkubwa wewe. Mara mwisho tuliongea nini? Tuliongea kitu gani? Wewe ulisema utamlinda mdogo wangu wewe. Kumbe wewe ndio chanzo cha mdogo wangu kukosa raha. Kwani unamnyima mdogo wangu raha? Afu wewe ndio ulikuwa unajifanya eti unaweza eti utanilindia mdogo wangu mimi. Kumbe wewe tena ndio mtu wa kwanza kunikosesha raha. Sikuweza kufikiria kama ungekuwa hivyo. Hiyo si ni fitna hiyo. Hiyo si ni fitna hiyo ambayo unaifanyia wewe. Nisema kuanzia leo nakwenda kwa mwalimu mkuu ili iwe mwisho na mwanzo wa walimu wajinga kama wewe kwa shuleni.
Abdul, Naona unaongea sana. Hili ni jambo la mimi na wewe kuongea. We kama mwanaume, mi kama mwanaume. Tuongee na tuyamalize. Kwa hiyo tukae chini kwanza tuongee tuyamalize. Abdul, naona unaongea sana. Hili ni jambo la mimi na wewe kuongea. We kama mwanaume, mi kama mwanaume. Tuongee na tuyamalize. Kwa hiyo tukae chini kwanza tuongee tuyamalize. Haina haja ya wewe kuropoka ropoka kwenda kusambaza mchele kwenye kuku wengi.
Sawa, eti tukae chini tuzungumze. Uzungumze na nani? Na mimi nishajua kila kitu kuhusu wewe. Nishajua kila kitu kuhusu wewe. Sasa utaniambia nini? Na sasa hivi naelekea kwa mwalimu mkuu. Alafu una bahati kwa sababu nimefunga. La sivyo pangechimbika hapa.
Hata sielewi kosa langu nini, e Bwana nione, maana kila kukicha ni vikwazo, wakati wa mvua yalitoka jasho. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia, yani machozi kila kukicha, mimi nalia, moyo nauma, yani ninateswa, yani mengi naonea, ninalimie tumlilie, mara wataki furaha yangu, nikimbilie wapi? Kukosa wazazi ndo masikini wangu. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia.
Afu unaongea unajipatia ujasiri wa kuongea kabisa. Hivi una akili wewe? Nakuuliza, una akili Majaga? Wewe ba mdogo amekataa kuishi na wewe sababu hizi hali zako mbovu. Hivi kilichomfanya Bullet amchukue Kalambo na kusafiri naye ni kipi? Vinyi mmerogwa? Mmerogwa? Unajua hii familia yetu imekosa amani muda mrefu, yani ni kizazi. Wa baba zetu wameshindwa kupendana. Mimi nikafikiria tutatumia busara pale ambako wameharibu sisi tutengeneze, lakini hakuna kabisa. Haya, sawa, wewe unasema baba mdogo amemfukuza pia Bullet, amesema hataki kukaa naye. Kilichomfanya Bullet asafiri na Kalambo ni nini? Mimi si ndo naishi na Kalambo pale. Mbona baba alivyofariki nimemchukua Kalambo, nimempeleka kwa baba mdogo akae naye, mbona alishindwa kukaa naye sasa? Si ameshindwa? Kwa nyinyi mnaona sasa kizuri ni kumchukua aende aishi naye sasa, aende aishi naye kule kwenye anajua yeye. Sikiliza niwaambie, mimi niliwapenda kama dogo zangu, lakini hali zenu zinanishinda. Hali zenu zinanishinda kweli.
Ni fitina, ni fitina,
Blaza,
Oh, karibu karibu ndugu yangu, karibu.
usiniambie kama wewe ndio muhusika humu ndani.
Ya, mimi ndo mhusika mwenyewe kabisa, ofisi ya David Collection, mimi ndo mhusika mkuu. Karibu.
Asante sana. Sasa mwenzio nimehangaika sana. Kuna show imeandaliwa kwa ajili yangu. Sasa nikasema kwa nini nihangaike wakati blaza waga naona napiga pamba kali. Nikasema ngoja nije niangalie kama nitapata, kumbe kila kitu kinapatikana.
Kama unavyoona hapa ndo kwenye kisima cha nguo nzuri. Kwa hiyo kama umeshafika tayari, naamini kila kitu kitawezekana na utapata vitu vizuri. Karibu.
Wow. Hii hapa imekaa. Wanasema kupendeza ni gharama, ila David Collection amesema utapendeza kwa bei nafuu. Njoo ujionee. Kwa mawasiliano zaidi tutafute kwenye namba hapo chini. David Collection, kiboko ya fashion.
ni fitina, ni fitina,
Kitu kingine, nyinyi mnashindwa kubadilika. Hivi Bullet ni wa kumtongoza mpenzi wangu mimi, Muyana na najua kabisa mimi na mahusiano naye. Ina maana hizo hizo nyayo zako ndo ambazo hata naye anatembelea. Sasa naona mnapoelekea kitu ni kimoja. Maji yakikataa uyaoge, na sema hauna uchafu. Sasa hivi naona muishi maisha yenu. Maana hata tukisema tuishi kama ndugu kweli ni unafiki. Muishi maisha yenu, nisiwajue, msinijue. Kwa kifupi tusijuane. Wapuuzi wakubwa nyinyi.
Yaani kama ni laana, hii laana ni ya ukoo. Yaani ni kizazi dhidi ya kizazi. Sasa kama wazee wetu wameshindwa, sisi wadogo tutawezea wapi? Maana Bullet ni mtu wa pombe, yupo huku, yupo huku, yupo huku, haeleweki. Isha sasa, sawa, ni kijana ambaye amefanikiwa kuwa na akili, lakini sijaona hata kimoja ambacho alishakifanya hapa kijijini. Mimi sasa mzo hapa waniache bwana, haya mengine tuyaachie Mungu.
Shikamoo watoto wazuri. Basi gongeni tano hapa. Nimetuboa eh. Samahani, sisi tulikuwa tumo na wazazi. Mimi mshenga eh. Hebu msizarau hivi na videvu vyangu na Sisi tulikuwa tumo na wazazi tuwatafute, bahati nzuri tumekutana nyinyi njiani. Si tumekutana nyinyi njiani kama vile bahati. Ina maana hii hapa ni bahati kabisa, hata ikitokea itakuwa mambo good good eh. Nao naongeza ongezea kitu na unatia mapoponyonyo ndani eh. Sasa sisi baba kuna vitu ambavyo tulikuwa tunawaletea dada hapo dada Penina ndio jina lake. Na huyu hapa ndio muhusika mwenyewe mwenye vitu vyake aongee jambo basi.
Niseme nimefurahi dadangu sana. Alafu kutana na unajua kitu ambacho nilikuwa nacho kwenye moyo wangu ni kizito. Ila huyu kabisa ni mshinga. Nilichokiongea nadhani mkisikia vizuri bila shaka. Ila mimi ambacho ninacho ni hiki, nimetumwa na wazazi.
Niftina, niftina tu, niftina, niftina tu, niftina, niftina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga oh. Kuna vitu nafanya bila kuelewa eh. Dunia imenigeukia eh. Hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani mniambie? Ungekuwa mzuri ungelinda familia.